Tuanzie na taarifa hii inayolihusu bara la Ulaya. Wakati bara hilo likielekea katika msimu wa baridi katikati ya mzozo wa nishati, ofisi zinazidi kuwa za baridi huku sanamu na majengo ya kihistoria vikitumbukia gizani. Waokaji wasiomudu gharama za umeme kwa ajili ya kuendelea kuwasha majiko yao ya kuoka wanaelezea kukata tamaa, huku wakulima wa mboga na matunda wakikabiliwa na kitisho cha kusimamisha kabisa shughuli zao. Hawa Bihoga na taarifa hiyo.
Katika mataifa masikini zaidi ya Ulaya Mashariki, watu wanajaza kuni, huku katika taifa tajiri la Ujerumani kusubiri pampu ya joto ya kuokoa nishati kunaweza kuchukua takribani nusu mwaka, na wafanyabiashara hawajui ni kiasi gani zaidi wanaweza kupunguza. Huku gharama zikiwa juu na usambazaji wa nishati ukiwa mdogo, Ulaya inaanzisha programu za msaada na inapanga mabadiliko katika masoko ya umeme na gesi asilia inapojitayarisha kwa matumizi zaidi ya nishati msimu huu wa baridi. Swali ni iwapo itatosha kuepuka mgao uliowekwa na serikali na kukatika kwa umeme kulikosababishwa na hatua ya Urusi kukata gesi asilia inayohitajika kupasha joto majumbani, kuendesha viwanda na kuzalisha umeme hadi 1 ya 10 ya ilivyokuwa kabla ya uvamizi Ukraini. Utegemezi wa Ulaya kwa nishati ya Urusi umeigeuza vita kuwa mzozo wa nishati na uchumi, huku gharama za huduma hiyo zikipanda kwa viwango vya juu kabisa katika miezi ya karibuni na kubadilika badilika. Katika kujibu swali, serikali zimefanya juhudi kutafuta vyanzo vipya na kuhifadhi nishati, ambapo mitambo ya kuhifadhi gesi imejaa kwa asilimia 86 kabla ya msimu wa baridi ambao unahitaji zaidi upashaji joto na kupita lengo lililowekwa la asilimia 80 kufikia mwezi Novemba. Zimejifunza kupunguza matumizi ya gesi kwa asilimia 15, hii ikimaanisha kuwa maeneo kama mnara wa Eiffel utaingia gizani saa moja mapema kuliko kawaida, huku maduka na majengo yakizima taa usiku au kupunguza vidhibiti vya joto. Uwezo wa Ulaya kupita katika msimu wa baridi unaweza kutegemea kiwango cha baridi na kile kinachotokea nchini China. Ufungaji wa shughuli kwa lengo la kusitisha kuenea kwa COVID kumepunguza sehemu kubwa ya uchumi wa China na kusababisha ushindani mdogo wa usambazaji wa nishati adimu. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alisema mwezi huu kwamba maandalizi ya mapema yanamaanisha kuwa taifa hilo lenye uchumi mkubwa zaidi barani Ulaya hivi sasa liko katika nafasi ya kuingia kwa ujasiri katika msimu wa baridi na nchi hiyo kuweza kustahamili. Hata kama kuna gesi katika msimu huu wa baridi, bado gharama kubwa inawalazimisha watu majumbani na sehemu za biashara kujibana katika matumizi na kusababisha viwanda vinavyotumia nishati kubwa kutoendelea na kazi.